Blaza vipi?
Wema vipi?
Fresh, uko poa?
Ah, mimi namshukuru Mungu. Na imekuwa kama bahati, maanake nilikuwa natoka tena.
Nakuona kama ulikuwa unajiandaa kutoka.
Vipi mzee, mbona kimya kirefu?
Ndugu yangu, na tatizo tu ambalo jitokeza hapa katikati. Ndio maana ukaona kimya. Bajaji ilizingua. Kableta ilikufa kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo nilipeleka kwa fundi pale, tukafanyia marekebisho. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kwa sasa iko sawa.
Hiyo ni kosa langu ndugu yangu kiukweli. Lakini ndio maana leo nikaamua nije kwanza hapa nyumbani kwako niweze kuzungumza na wewe. Naomba unisamehe bosi. Kwa hiyo mimi naamini kuanzia kesho na siku zijazo mambo yatakuwa mazuri.
Sikia nakwambia, unajua hii biashara. Na kama biashara maana yake kinachohitajika ni pesa. Sababu mwenyewe nina shida na hela vile vile. Na kama chombo hakihifadhiwi pesa ndani, maana yake kikiharibika kama hivyo inahitaji matengenezo, na matengenezo yake yanahitaji pesa vile vile. Kwa kama pesa hakuna, maana yake unafikiri kinachotokea ni nini?
Vipi shoga yangu na vipochi?
Unauliza mkia wa mbwa wakati makalio unayaona udugu wangu. Muda huu. Nikisema nikae hapa nitakufa udugu wangu. Aka mie sio zindiko. Kusema kwamba mtu akienda akirudi ananikuta. Akienda akirudi ananikuta mimi. Hii nikajitafutie nimechoka.
Shemeji za sasa hivi.
Safi kwema. Mke wangu, safari ya wapi?
Hivi wewe watu wote wenye wake wakiambiwa watoke mbele wewe unatoka? Au ndio ili mradi tu ujulikane kwamba mtu akipita njia ajue kwamba nao unamiliki mke, japokuwa huna matunzo naye. Mimi naenda kujitafutia. Nikiendelea kukaa hapa naweza nikafa. Kwa sababu huna huduma yoyote. Unachokijua wewe ni kuvaa misuli kama mcheza tokomile. Umebeba ndoo kutwa chooni kama vile unaalisha. Ondoka ndugu wangu.
Basi hata ungeniaga basi.
Kwa hiyo nikuage kwa kipi hasa? Na kuagaje kwa mfano? Mwanaume mwenyewe hata huduma huna. Yaani wewe unataka ujulikane tu na wewe una mke. Kutwa msuli utafikiri unacheza tokomile. Hapo ulipo ndoo chooni, tilipo huku nje. Kama vile si unaalisha, afu nikuaga na kuaga kwa kipi hasa? Si bwana nikajitafutie tu huko.
Nikajua leo nipo leo Jumapili tuna shida wote nyumbani.
Kaonda kaungonyole bure. Udibue. Kienda unadibua ukirudi unadibua wewe tena. No, utaupinda ndani huko kwenye godoro. Tuondoke ndugu wangu.
Na sidhani hata kama ile bajaji umefanyia service wewe.
Ah, bado.
Sasa kama chombo hakifanyii service unafikiri kinakuwaje? Maana bajaji inaenda kufa. Alafu hata hizo kableta unazozungumzia, maanake kama unaitengeneza tu unaisafisha afu unairudishia, kinachofuata hapo maanake ni siku mbili tatu inakufa tena. Kinachotakiwa maanake ibadilishwe. Na kubadilishwa kableta maanake kinachotakiwa ni pesa. Sasa mzee, kama hela hamna tutafanya.
Basi haina shida. Mimi nitapambana. Mimi naamini kuanzia kesho mambo yatakuwa mazuri tu. Alafu mimi naamini tupambane kwanza siku kadhaa hizi tuifanyie, yani injini nzima ile pale tufanyie marekebisho ndugu yangu.
Kwa nini inatoa moshi?
Yaani muda mwingine si ni plug si nini, yani kuna kwa moshi kama ule mweupe. Kwa hiyo mimi sielewi yani.
Ni bajaji inatoa moshi sasa hivi ishafikia bajaji inatoa moshi mweupe, nafikiri kinachofuata ni maana hiyo bajaji ndani ishakufa. Sasa sikiliza. Tufanye kitu kimoja. Piga wiki hizi mbili. Sawa. Jitahidi kwenye hesabu katika wiki mbili hizi.
Haina shida.
Ili tukitoka hapo tuende kwa fundi tuangalie tunafanyaje ile bajaji ili irudi katika hali yake ya kawaida.
Basi haina shida ndugu yangu.
Bwana pamoja, kwa sababu nilikuwa natoka hapo. Nafikiri
Unaelekea wapi?
Naelekea kati kijiweni tena kwa shida. Unajua na Mida yangu.
Au sio? Basi poa ndugu yangu.
Twenzetu.
Ah, poa.
Mama we. Mama we. Nakufa. Mama nakufa. Nakufa. Mwanamke ana roho mbaya huyu.
Hivi shemeji, ndio kitu gani sasa anachonifanyia rafiki yako? Ndio mambo gani haya ambayo ninayopitia mimi? Kosa langu mimi nini mpaka ananifanyia haya yote?
Unajua nyinyi wakati mnakutana mimi sikuwepo. Mlipotongozana mkakubaliana. Mimi siku yangu ya kwanza kabisa kuwaona nyinyi pale mlipokunjana. Mimi ngoja nikwambie kitu ambacho wewe ukifahamu. Uchebe ameoa na Uchebe ana
Eh? Mwanaume lijali. Saa hizi mchana jua linawaka, mbuzi unakula majani vichochoroni. Uonekane wewe kidume sana, si ndio? Hivyo kuna unanizalilisha na hichi kidampa.
Hamna dada yangu, huyu mimi ni shemeji yangu.
Sasa leo subiri nikuonyeshe.
Mbona jua?
Unajua unatembea na mume wangu na weka pembeni.
Mimi huyu shemeji yangu.
Watu, subira. Subira nini jamani? Subira kwani mtu wa watu.
Wewe mbwa wewe. Wewe nisikukute sehemu yoyote. Sio sokoni, sio dukani, sio wapi.
Subira dili na mume wako, achana na yule msichana.
Nakumaliza mbwa wewe. Wewe mbwa subiri. Huyu tutajuana.
Wewe na shemeji unamjua mke wako alivyo, lakini unafanya mambo ya ovyo kabisa.
Huyu tutajuana. Yaani huyo mimi kuku wangu, huyo mimi anisumbui.
Mimi kwa sizungumzi naye vibaya yule.
Ndio haya ndo haelewi sasa, kama ulikuwa unaona unazungumza vizuri vibaya ndo haelewi sasa.
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Unaanza kwa mwanamke gani hasa lazima hapa kama mjengo? Mwanamke ana mdomo kama ndege, mwanamke gani? Mwanamke ana kichwa cha kitaila.
Subira.
Unanifananisha mimi na mataila?
Naomba Subira, naomba nisikilize.
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Nikukanyage nikuue, si ndio?
Subira jamani, unamdhalilisha mume wako, si umchukue mkaongelee nyumbani.
Nikukanyage huyu. Mtamzima.
Nakuomba rafiki yangu, nakuomba mchukue mkaongelee nyumbani.
Wewe unanichukuliaje? Mbona unanizalilisha? Unaniacha mimi na 2000 nyumbani kuja kutoa hela kwa malaya zako barabarani. Huoni aibu?
Basi inatosha, mchukue mume wako mkaongelee nyumbani.
Nyumbani. Nyosha nyumbani. Kabla sijakuvunja moyo nyumbani.
Ni shemeji na wewe.
Wale wamesema nyumbani.
Kila siku unadhalilishwa lakini hata usikii uelewi.
Mtazame kazi kojoa kojoa ovyo kukonda kule.
Nenda nyumbani. Amekubali, mwende mkaongee muyamalize.
Wewe unapenda kukojoa kojoa sehemu nyingine chafu, unanipa MTI mimi mbwa wewe.
Subira basi mkaongelee nyumbani yaishe.
Unakonda kwa ajili ya mikojo michafu. Nyo.
Basi tena. Subira, jamani.
Yaani mwanamke wewe una roho mbaya ujue. Yaani mtu nimezidiwa ndani humu unaniacha tu.
Aya, kama umezidiwa hapo alikutoa nje nani?
Kwa mimi nikifa humu ndani ina maana si watakuja kukuuliza wewe. Tupo wawili humu ndani. Na mimi nimezidiwa.
Yaani usichokijua, mimi hizo janja janja zako nazijua tangia kitambo. Umenielewa? Tolea uchizi wako hapo.
Yaani wewe hilo mbaya umelisi wapi?
Hebu nipishe. Yanaposhashiba ubwala maharage, kelele tena.
Basi tena kupika hiyo wali ndondo basi wewe ndio unakaa chakula kikubwa sana kwangu mimi.
Kwenda huko. Kushiba nipe kwa.
Mimi chakula kikubwa sio hicho. Mimi ndo nakwambia.
Mpishe.
Wewe tulia tu. Hii mitego ni ya Vietnam, lakini ipo siku nitatega mtego wangu wa Kiirani na kulipua.
Haya. Twende, twende bwana, unataka kuniambia nini? Wewe utaniambia nini nikakuelewa? Utaniambia nini hapo? Eh? Tuzungumze nini? Tuzungumze nini? Kama wewe ungekuwa unajua thamani yangu mimi usingenizalisha mimi njiani. Twende. Utaniambia vizuri nyumbani. Yaani mimi unaniachia 2000 kama unaweka kwenye kibubu mbwa wewe, hela zote unaenda kuomba kwa malaya zako kule.
Nyumbani, hata nyumbani faida.
Twende. Twende. Yaani yake Mungu na Mtume, bora ungechukua mwanamke anaendana na mimi, umeenda kumchukua mwanamke shepu ya Kichina ile. Eh? Kwa mwanamke gani hapo? Kwa ile tako, lile tako siku hizi wengine wanasoma sindano kwa taarifa yako. Siku hizi mloganzila hapo 100,000 tu unapata tako. Unahangaika nini? Hebu twende wewe.
Mimi sio kwamba kusema yule mimi nilikuwa namtongoza au kusema nini.
Alafu nimegundua kumbe ndio maana unakonda wewe. Yaani wewe unamwaga mikojo huku na huku. Unakonda, unatoa damu nyingi mshenzi, wewe ujifikiri wala nini? Hebu twende umalaya tu. Nasemaje? Yaani leo hivi unataka nikupe nini wewe? Kwani wewe unataka nikupe nini ili ulizike jamani?
Lakini mke wangu siku unampa nani faida? Si tukazungumzie nyumbani.
Aha, wewe uliposimama pale barabarani uko unampa nani faida? Unataka tundu zote nikupe saba, si ndio? Ndio ulizike.
Sasa wewe nini sasa?
Hebu kwanza jiangalie. Unakonda kwa kukojoa kojoa ovyo. Wewe uliziki kwa nini wewe? Hebu twende bwana huko.
Sasa unampa nani?
Twende.
Kuzungumza tu nyumbani.
Yaani wewe nitakuja. Nijaze nzi, nijaze nzi nakwambia. Nijaze nzi. Nijaze nzi.
Tie teke wewe shemeji.
Unanijua? Unanijua tibuli langu. Wallahi nitakuja.
Ah, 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 ah. Nongwa, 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 nongwa. Mtaani wanamjua kwa tabia zake mbaya, jali huyu wala yule, anapenda umalaya, sifa zote yani mbaya yeye, yani wizi, utapeli yote yeye. Twende nongwa, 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 ah, ah. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanya bando wako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya yani kwa kele. Kweli nongwa jao kutwa kelele, unamfanya bando wako mwenyewe, unajisahau tuishi milele, una roho mbaya yani kwa kele. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana. Kweli nongwa azali sana, unalipwa mabaya kuliko mema. Ona ndugu wanagombana, kisa nongwa yani wanauana.
Mwanamke sokuwa na heshima anayemdharau paka mumewe, anapenda kuwa juu kila wakati makelele, hana heshima eh? Hana nizamu eh? Hana heshima, hana nizamu, hadi siri za ndani anawapa mashoga zake. Huyu dada ni msungo, ana laana za wazazi wake, ila hajajua, ila hajajua.
Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Eti anapiga ndele kwa vanga, usiku kwenda kuwanga, kumbe mtu wa majanga, ila kwa watu anavunga. Nongwa, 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 nongwa.
Muntwe katikati bandu kiloba bonekana igongolo bapala ukubulaga bembe bapata kwago kilebe basi amisembe aba buli